بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Na muda si mrefu watajua wale ambao waliwadhulumu Ahlul Bait na kizazi cha Mtume ni mahala gani na ni wapi watakuwepo ndani ya moto. Moja ya nguzo zilizovunjwa Karbala zikafikia maasati, zikafikia matatizo yaliyofikia, ni kuvunjwa kitu kinachoitwa undugu. Lau watu wangetambua ya kwamba wao ni ndugu, yasingetokea yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Na walivyofanyiwa Ahlul Bait katika masiku haya tuliyokuwa nayo, ambayo wako Sham hivi tukizungumza, waliofanyiwa ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa undugu kilikuwa kimesambaratishwa katika jamii. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Waliofanyiwa Al-Imamu Sajjad, aliyofanyiwa Zainab binti ya Ali, ni masala hayana mahusiano na undugu. Kwa hiyo yaliyotokea ni kwa sababu undugu ulikuwa umesambaratishwa. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Na hadithi nyingi zinazozungumza undugu, nyingi. Na yaliyotokea Karbala yataendelea kutokea ndani ya jamii ya Waislamu, bali yametokea. Kwa nini? Kwa sababu ya kuachwa undugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Nyote mnatambua yaliyotokea katika ardhi ya Syria, yaliyotokea katika ardhi ya Libya, yaliyotokea katika ardhi ya Lubnan. Wamechinjana watu wanaosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wanasimamisha swala tano, wanatoa zaka, wanahiji Maka, wanafunga Ramadhani, wanaswali kibla kimoja.
Wamechinjana. Kwa nini? Kwa sababu limeachwa jambo la undugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hivyo undugu utakapoachwa katika jamii, lolote baya tarajia linaweza kutokea, kwa sababu siri ya huruma iko kwenye undugu. Na ndiyo maana anapoguswa ndugu yako umeguswa wewe, na ndiyo maana ndugu yako ni pande lako la ini, ni pande lako la nyama linalotembea. Kwa hivyo jambo la undugu, maulama wameeleza mambo ambayo yanaweza kuubakisha undugu na kuutia nguvu undugu. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza ni ziyaratuhu, ni kutembeleana. Haya ni katika mambo yanayoubakisha undugu na kuufanya undugu uwe na nguvu. Jambo la pili, adau tahiyya, ni kusalimiana. La ilaha illallah. Wewe unaonaje asubuhi unapomwambia jirani yako assalamu alaikum, habari za asubuhi, mmeamkaje, wazima? Angalia haya maneno, habari za asubuhi, ni maneno yanayoacha athar. Na ndiyo maana siku zote taamaliana na watu, kaeni na watu, mkitaka muwawini watu ni kwa tabia zenu, si kwa mali zenu, si kwa mali zenu, bali kwa tabia zenu. Adau tahiyya, kusalimiana. Unaposmile, unapotabasamu, unapoonyesha furaha katika uso mbele za mwenzako, unajenga kitu kikubwa. Na mara kwa mara nasema kwamba wanasiasa waangalie wanapotafuta kura, eh? Wakati wa uchaguzi wanapotafuta kura waangalie walivyo. Wanakuja na magari yao kwenye vikao vya kahawa, wakifika wanashuka kwenye magari mazuri, wakishuka wanakuja wanatusalimia, wanatupa shikamoo watu ambao wao wanatuzidi kiwa umri. Siri yake ni nini? Siri yake ni kwa sababu tabasamu na kusalimia uzuri kuna chuma roho ya mtu, kuna tengeneza undugu, na kesho unampa kura yako hata kama hutaki. Adau tahiyya. Jambo la tatu katika mambo ya kubakisha undugu ni nini? Jambo la tatu ni almusafaha, watu wanaopeana mikono, watu wanaokumbatiana. La ilaha illallah. Nataka nisome riwaya moja tu, moja tu, riwaya moja tu. Musa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La ilaha illallah. Musafahatul mu'mini, naomba hadithi yafidhiwe. Musafahatul mu'mini afdalu min musafahatil malaika. Haitaki salawatu hiyo. Musafahatul mu'min, kumpa mkono muumini mwenzako. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ndugu. Kumpa mkono muumini mwenzako ni bora kuliko kumpa mkono malaika. Musafahatul mu'mini afdalu min musafahatil malaika. Katika mambo yanayobakisha undugu. Jambo la nne ni mujalasatuhu, atajlisuna Watatahaddathun ni mujalasatu, kukaa naye. Mambo ya kukaa pamoja yanatengeneza undugu, mujalasatuhu. Jambo la tano ni dhiyafatuhu, kumkaribisha. Raha iliyoje, umemwandalia ndugu yako dona safi kabisa, na mlenda mzuri, pana mboga za majani, unamkaribisha, mnakula chakula cha salama kabisa, hakina mafuta, hakidhuru. Naomba salawatu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dhiyafatuhu, kumkaribisha mwenzako katika mambo yanayobakisha undugu. Jambo la sita, muraatul adabi fil majlis. Muraatul adabi fil majlis, kuchunga adabu za kukaa pamoja, kuchunga heshima za kukaa pamoja. Sasa ziko nyingi, lakini muda hauturuhusu kuzichapa. Na mwisho ni muwasatul mu'min, kumuunga mkono mwenzako. Mwenzako ana harusi, unahudhuria kwenye harusi. Amepata msiba, unahudhuria kwenye msiba. Haya ni katika mambo yanayobakisha undugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Sura ya Karbala, unyama wa Karbala waliofanyiwa watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume, unyama ule unaweza kufanyika mahala popote, siku yoyote, wakati wowote, itakapokuwa jamii haiishi kama ndugu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze undugu ulioko kati yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete mapenzi kati yetu sisi kama waumini wamoja. Namuomba Allah Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye anataka kuuvunja undugu wetu wa Kiislamu, anataka kutuletea chokochoko ndani ya Waislamu ili watu wasipendane, wagombane, Mwenyezi Mungu msambaratishe ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yoyote ambaye Mungu anataka atugawanye katika ardhi ya Tanzania na kuugawa undugu wetu na kuanza kutuishiria yule ni Shia, yule ni Suni, yule ni Wahabi, yule ni Kadiria, Mwenyezi Mungu msambaratishe ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu inshallah audumishe umoja wetu, na Mwenyezi Mungu viongozi wetu wa dini awape fikra na mitazamo ya kulingania watu wote ni ndugu, wapendane na waelewane na wasikilizane. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.